Yatakayoharibika kwa jina la Yesu. Hakuna mipango itakayoharibika kwa jina la Yesu. Alilosema Bwana alitabadilika kwa jina la Yesu. Hakuna uharibifu utakaoendelea kwako. Yeye Mungu aliyekomesha kuharibu mimba kwa mwanamke yule, akomeshe uharibifu usitokee kwako tena kwa jina la Yesu. Akomeshe uharibifu wa magonjwa, akomeshe uharibifu wa hasara, akomeshe uharibifu wa kuharibu mimba. In the name of Jesus. Kila mahali ambapo kuna kilio na msiba, Bwana akufute machozi, pawe na furaha na kicheko katika jina la Yesu. Kama unaamini sema amen. Haleluya. Sio mpango wa Mungu. Mawazo yake ni mema, ni ya amani, ni mazuri. Kusudi lake linaitwa ni kusudi jema. Haleluya. It's God's pleasure. Kwenye kitabu kile cha Wafilipi sura ya 2 mstari wa 13. Anasema maana ndiye Mungu atendaye kazi ndani yetu kutaka kwenu na kutenda kwenu katika kulitimiza kusudi lake jema. Kusudi lake ni zuri. Kwa hiyo ukiona ubaya unachukua nafasi, sio ukimbie, ukabili kama mtoto wa Mungu. Kama ambavyo Yesu alikuwa chomboni na wanafunzi wake, upepo wa bahari unavuma, mawimbi yanakuja, akaikemea bahari pakawa shwari kuu. Anajua kabisa kwamba si mpango wa Mungu kwamba ajali itokee iue watu. Basi kuna watu wanajua kutukuza hayo mambo. Mungu akishasema amesema. Yaani unaambiwa ni pikipiki akakanyagwa na hapo hapo akafia hapo hapo. Ukisema hivyo unatengeneza mlango wa kuleta uharibifu mpaka kwa watoto wako. Yaani unamfundisha adui kwamba mimi ufahamu wangu unachukuliaga na mabaya yanatoka kwa Mungu. Akaukemea upepo akaambia bahari nyamaza utulie. Upepo ukakoma, kasha kuu. Hakung'ang'ana na Mungu, alijua changamoto ni sehemu ya maisha. Zikabili, zishinde, kataa. Nasikia hali ya maumivu na ugonjwa, sawa, kataa. Yaani sio mpango wa Mungu. Yaani wewe usije ukasema tu Mungu ananifundisha kitu. Mungu ana mbinu nyingi za kufundisha, sio kukutesa. Nakwambia usikie hasira. Uliye dhaifu dhaifu kuachie kwa jina la Yesu. Tuko pamoja.